Bismillahi rahmani rahim. Katika darasa iliyopita tulielezea kwamba katika moja ya hukumu za maiti ambazo anatakikana afanyiwe mwanadamu pindi anapogura kutoka katika ulimwengu huu kuenda katika ulimwengu mwingine ambao unajulikanwa kama ni alamul barzakh, ulimwengu wa barzakh. Jambo la kwanza ni al-ihtidhar. Al-ihtidhar yani ni kile kipindi ambacho mwanadamu roho ndiyo inakuwa inatolewa. Ni kile kipindi ambacho roho ya mwanadamu inakuwa inagurishwa, inatoka na kuachana na kile kiwiliwili chake kuelekea katika ulimwengu wa barzakh. Watukufu wa Islamu, tuliangalia aya ambayo inakielezea kipindi hichi na kuonyesha ni jinsi gani kipindi hichi ni kipindi kizito. Katika riwaya kutoka kwa al-Imamu Sajjad Zainul Abidin salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema kwamba ashaddu saati ibn Adam thalathu, nyakati nzito zaidi kwa mwanadamu ni nyakati tatu. Nyakati ya kwanza anasema as-saatu allati yuayinu fiha malakul mauti, la ilaha illa Allah. Wakati wa kwanza ni ule wakati ambao mwanadamu anamuona malakul maut, anamuona Israil, anamuona yule malaika ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuchukua roho yake. Kipindi kile ni kizito zaidi kwa mwanadamu, la ilaha illa Allah. Na ndiyo maana katika kipindi hichi ambacho ni kizito zaidi kwa mwanadamu, katika hukumu za ambazo inatakikanwa mtu afanyiwe hapa kipindi hichi ni al-ihtidhar, ili kupunguza, ili kuwepesisha ule uzito na kuupunguza kwa kiasi fulani. Nyakati ya pili anayosema al-Imamu Zainul Abidin, wasaatu allati yaqumu fiha min qabrihi, la ilaha illa Allah, na kile kipindi ambacho mwanadamu anafufuliwa kutoka katika kaburi lake, kile kipindi ni kizito zaidi kwa mwanadamu kuliko kipindi chengine. Na kipindi cha tatu anasema wasaatu allati yaqifu fiha baina yaday llahi taala, na muda na kile kipindi ambacho mwanadamu amesimamishwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni wa peponi anaelekea peponi, na kama ni wa motoni anaelekea motoni. Kile kipindi ni kizito sana wanadamu. Watukufu waumini, inabidi tuwe makini zaidi katika amali zetu. Vile vile tukiendelea kuelezea katika masala ya al-ihtidhar, aya nyingine ambayo inatuonyesha uchungu na madhila na mazito ambayo anakutana nayo mwanadamu kipindi roho yake ikiwa inatolewa ni ile aya katika Suratu Qaf, aya ya 19. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wajaat sakratul mauti bilhaqi dhalika ma kunta minhu tahid, la ilaha illa Allah. Angalia, na pindi utakapokujilia wewe uchungu wa umauti kwa haki, uchungu wa mauti, madhila mazito ya umauti, uchungu unaoupata kutokana na kutolewa kwako roho, utakapokujilia wewe kwa haki, Mwenyezi Mungu anasema dhalika ma kunta minhu tahid, hayo ndiyo ambayo, hilo ndilo ambalo wewe ulikuwa ukilikimbia, ulikuwa unaona kwamba hili halitakuja kukufikia, umeadaliwa na ulimwengu na vipambo vya ulimwengu vimekuadaa, ukawa unadhania kwamba hakuna siku utakuja utaitoka hii dunia. La ilaha illa Allah.
Mwanadamu uchungu wa roho anapokuja kuuona, anapokuja kuhisi yale mazito mazito yale ya roho ya kutokwa roho, anamwambia Mwenyezi Mungu, laula akhartani, lau kwamba mimi ungenichelewesha muda mdogo tu, muda mdogo tu ungenipa nirejee katika ulimwengu, ili mimi niwe ni mkweli, ili mimi niwe ni mwenye kutenda mambo mema. Lakini Mwenyezi Mungu anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, nafsi Mwenyezi Mungu wakati utakapofikia haicheleweshi, haipi muda nafsi yoyote. Hichi kipindi Waislamu ni kizito sana. Hichi kipindi ndicho kipindi ambacho mwanadamu unaangalia yale ambayo ulikuwa ukiyafanya katika huu ulimwengu, yale mambo yako ambayo ulikuwa ukiyaleta katika huu ulimwengu. Kipindi hichi ndipo yatakuokoa, au kipindi hichi katika lahadha hii ndipo yatakapokuja kukudhalilisha. Al-ihtidhar, watukufu wa Islamu, imegawanyika katika mafungu mawili. Kuna al-ihtidharun yasirun wal-ihtidharu al-asir. Kuna ihtidhari ambayo ni nyepesi na kuna al-ihtidhari ambayo ni nzito. Je, ni ipi hii al-ihtidharu nyepesi na ni ipi hii al-ihtidhar ambayo ni nzito? Tutakuja kuziangalia katika darasa inayofuata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.